Kwanza mimi sijisifii bro, mimi na nyota kali sana. Maeksi wangu wote wameolewa. Nikidate na demu, nikiachana naye anapata mume anaolewa. Sio kwa sababu na bahati, kwa sababu najua kuchagua aina fulani ya mwanamke. Unanielewa? Sasa na macho ya kuona mpaka vile nyie msivyoviona. Mimi kina platform, kina Dayo, Mabantu, Mario, Whozu, MC Balaa.
MC Balaa, nikukumbusha kitu. MC Balaa anakuja kwako pale kwenye anniversary ya Cutting Master.
Yes, ile ya 2020 ngapi?
Hajulikani.
Ilikuwa 2020, 2020.
Ilikuwa 20 kitu kama hicho. Yeah.
MC Balaa watu walikuwa hawamjui.
Waambie.
Lakini akasimama kwenye jukwaa Cutting Master. Mabantu wametoka kwenye mikono yangu. Platform. Bro, blessing zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaelewa? Ukiwa na roho safi. Mimi naishi maisha yangu. Utofauti mimi na wao, mimi naishi maisha yangu, mimi si fake. Nikiwa sina nakwambia sina. Nikiwa nacho tunakula, tunakunywa. Kesho tukikosa tunatafuta, tukipata tunatumia, nyingine tunaweka akiba, tunaendelea kujengea maisha yetu ya baadaye, wa familia, watoto waende chuoni, njia ya kwenda uwani yote majani, hivyo ndio maana siri ya Cutting Master, anaishi na kila mtu. Unaelewa? Watu waliopo hapa wenyewe sikuona kwenye maisha yangu, lakini nimewaona leo.
Nikuibie siri nyingine.
Yes.
Siku ambayo tunapanga ile shughuli yetu pale mlimani, ukaniambia mdogo wangu, tunatakiwa tuchukue chakula kidogo na kiasi tulichokuwa nacho tukawape mayatima. Hebu waambie hao watu.
Jamani, Mwenyezi Mungu amenijalia na moyo sana wa kutoa. Alafu pia huwa nafikiri sana kuhusu aliye chini yangu, kwa sababu pia mimi nimetoka chini. Sipo juu lakini nimetoka chini. Age nilo, yani standard nilionayo na appreciate, na ithamini, yani ile kwamba na enjoy hapa nilipo. Je, yule aliye chini zaidi yangu inakuwaje? Mimi ni mtoto wa bibi, nimelelewa na bibi, ni kama vile yatima tu. So nimepoteza mama pia. Kwa nimelelewa katika mazingira fulani hivi ya mlo moja, unanielewa? Kwa naelewa vizuri maisha.
Jamani, mwenye gari T 700 PMA, please katoe gari yako, unashindwa kufanya watu tutoke.
Kwa hiyo ninapokipata chochote kidogo naenda kugawana na ndugu zangu. Na hapa nimefanya birthday hii.
Mwenye T 700 TPD uko wapi?
Sawa, na kwambia hii nyingine tena, nimetoa exclusive zote. Naombeni siku ya Jumatano,
Baba na Ray.
Siku ya Jumatano.
siku ya Jumatano tukutane kwenye kituo cha watoto yatima.
Jamani, natangaza tena, mwenye T 700 PMA, kama simba angalia gari ya watu toe.
Nitawaambia ni wapi, nitawapigia simu moja moja, au la ninaweza nikaenda hata peke yangu, lakini lazima nikatoe. Nimepiga maokoto bro.
Unashindwa kutoka, umeweka
Birthday birthday yangu nimepiga maokoto milioni 6.
sita.
Milioni 6.
Milioni 6 au maokoto pia wadau.
T 700
Haya maokoto ya wadau milioni 6.
Sio poa.
Milioni 6, niko vizuri. Milioni 6 maokoto.
Makokoto.
Sio makokoto, maokoto.
Maokoto.
Maokoto. Kwa nini siende kutoa kidogo?
Lazima.
Lazima nifikirie hivyo. Lakini angekuwa mtu mwingine afikiria kesho naitisha kidimbwi. Leta bia. Mimi naenda kuwatoa kwa kidogo, labda naweza kaenda kwa yatima. Mimi pia familia yangu bado haijajipata kihivyo. Naweza nikaamua kuwatolea wazazi wangu. Unanielewa? Idi imepita. Nimefanya mambo yangu ya chini chini mengi sana hapa kwenye Idi hapa Ramadhani. Tumetoa sadaka ambazo sio kila mtu azione. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu akabless ili hapa. Wanangu, mimi siongee sana, ila mimi niwaambie kitu kimoja tu. Nawapenda sana mlionichukia, maana ma haters ndio wanifanya mimi nizidi kufanikiwa. Natamani maadui muongezeke. Maadui mko wapi? Ngoja niseme neno moja. Mnatamaniki sana nimzungumzie Msukuma, si ndio? Leo nawaambia kuhusu Msukuma. Unaelewa? Ni mdogo wangu kikazi, nimemfundisha kazi, kile unachokijua wewe, hiyo ni mdogo wangu nimemfundisha mimi. Na leo nimemwalika mimi kwenye birthday. Unaelewa? Nilimwunfollow nikamblock, nimemunblock mwenyewe. Unaelewa? Bro, Cutting Master ni baba yao. Wote unaona wanajifanya wananyoa, wanaposti, waulize nani alio inspire. Ngoja kwanza, ngoja kwanza dogo.
Lakini tu pia
Ngoja kwanza dogo. Yaani kila aliyenyoa aliyemuinspire ajitangaze ni Cutting Master.
Hicho mimi ndo nataka kukwambia kwamba wewe ni moja kati ya watu waliofanya transformation.
Unaelewa?
Watu walikuwa wananyoa tu huko wanaondoka, lakini wewe ndo mtu wa kwanza kuanza kupost Picha zenye ushawishi na kila mtu akakufuata wewe.
Yes. Iko hivyo.
Kwa maua yako.
Sasa haya ni maua yangu. Watoto wakae kunipa maua yangu. Msukuma ni mdogo wangu. Kama yupo aitwe hapa. Unaelewa? Hata akija sasa hivi hapa nitamwambia ukweli. Hiyo ni mdogo wangu. Amenikosea mara 800. Unaelewa? Tokea nilikuwa namlea, unaelewa? Baada ya kumaliza kumlea akaondoka kwangu, kachukua jina langu, kafanya vitu vingi sana, unaelewa? Lakini mwisho wa siku najua dogo anajitafuta. Unaelewa? Tumsameheni aishe, kwa sababu hakuna anaweza kuipindua Cutting Master, hakuna anaweza kudondosha Cutting Master, unanielewa? Unanielewa? Labda Master afe. Unanielewa? Kwa hiyo tuna bless wadogo zetu. Mimi Msukuma uende kama mimi sifaidiki naye, unanielewa? Lakini kuna aina ya watu ambao wanaonizunguka mimi, ambao niliwalea mimi, unanielewa? Au wapo kwenye mzunguko wangu, wanafaidika kupitia Msukuma. Hata kama mimi huyo mtu hayupo kwenye mzunguko wangu, anafaidika kupitia Msukuma, sawa? Zile baraka, robo tatu ya baraka zinakuja kwangu, unanielewa? Zilizobaki ndo zinaenda kwake. Kwa sababu gani? Moyo wangu mweupe kama theluji. Nimewafundisha kazi watoto wote. Mimi sio huyo tu, sio huyo tu. Kuna dogo anafanya kazi hivi, unajua kama Q Boy kwanza yuko Marekani ni kwa sababu yangu.
Waambie.
Ili uwe na account, ili uende Marekani, account yako inatakiwa iwe na shilingi milioni 15. Anayejua niambie, anayebisha abishe. Itakuwa account iwe ina milioni 15. Sawa? Unaipata wapi kijana wa kawaida? Amefanya kazi Cutting Master Kabeki. Mimi nashukuru Q Boy ana akili, amejibeki. Mimi kuna vinyozi wako ofisini kwangu. Bro, vinyozi wana nyumba. Kinyozi ana nyumba. Sawa? Mimi na wadogo zangu, kuna mdogo wangu anaitwa Chuga. Ana gari na anafanya kazi Cutting Master. Unanielewa? Kwa hiyo sisi tuna blessing zetu. Tunazo blessing zetu za kutosha, kwa sababu hatuchukui kingi kwao. Tunachukua kidogo tu, kingine wakafanya maisha yao, wasaidie familia zao. Ndio maana sisi tunazidi kubarikiwa.
Hebu wapi?
Sasa Q-Boy alikuwa anamzungumzia kila siku Diamond, mimi nimeanzisha logo, logo ya WCB nimeanzisha mimi, si nini.
Mara kanalia.
Bro, yale yote yanatoka wapi? Umeshaamua kumove, move, ondoka. Fanya maisha yako.